Kwingineko ni kwamba serikali imeanzisha mikakati ya kubaini idadi ya vitanda vinavyofaa kuwa katika hospitali, kwa kimombo bed access capacity, kama sehemu ya afya ya jamii SHA inayolenga kuondoa ulaghai katika utoaji wa huduma za matibabu.
Na waziri wa afya Aden Duale amesema serikali itatoa malipo kwa hospitali zilizosajiliwa na kuidhinishwa kwa huduma halisi zilizotolewa.
Duale ameshikilia kwamba huduma za msingi za matibabu zinasalia kuwa bila malipo katika hospitali za umma za ngazi za level 1, 2 na level ya 3 na kuwaonya wagonjwa dhidi ya kutoa malipo yoyote katika hospitali hizo.
Wycliffe Oketch anaarifu zaidi.
Waziri wa Afya Aden Duale hivi leo aliongoza kundi la maafisa kutoka Wizara ya Afya katika shughuli mbalimbali kwenye kaunti ya Kisumu, ikiwa ni pamoja na uzinduzi wa vifaa mbalimbali vya matibabu katika hospitali ya mafunzo na matibabu maalum ya Jaramogi Oginga Odinga iliyopandishwa hadhi na ambayo sasa itajiunga na ngazi ya hospitali za level 6 chini ya serikali ya kitaifa.
Today we have commissioned the latest modern CT scan. We have commissioned the mammograph.
Duale alisema serikali itafadhili kukamilishwa kwa kituo cha saratani cha kikanda kitakachohudumia kaunti 14 eneo la Ziwa Victoria.
And we will continue providing excellent clinical outcomes in healthcare.
Waziri Duale pia ameonya vituo vya afya dhidi ya kudai malipo kwa huduma ambazo hazikutolewa.
We will not allow a Kenyan to sleep on the floor again, whether it is public, private, and faith-based.
Alikariri kwamba huduma za matibabu ya msingi ni ya bila malipo katika hospitali zote za utoaji huduma za matibabu ya kimsingi.
Na mkichajiwa kwa primary health care, if you are charged, co-charged, please dial our call center 147. Sema hiyo facility inafanya ukora.
Ingia SHA. How do you get in there? You dial *147#. You follow the instructions. You go to Huduma Center. You go to any health facility that is next to you.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe Oketch.